Wengine wamepewa kazi ya kuuza maembe, wamepewa kazi ya kuuza matikiti, wamepewa kazi ya kuuza machungwa, lakini mimi nimepewa kazi ya kuwapeleka watu, haleluya, ya kuwapeleka watu mbinguni. Sema amen. Nimepewa kazi na mheshimiwa, nimepewa kazi na serikali ya mbinguni. Ndio maana ninaposimama mbele yako nina ujasiri, kwa sababu ninajua ninayemtamka yuko hai. Haleluya. Usihangaike na wahubiri, usihangaike na wachungaji, wasechi kwenye ulimwengu wa roho. Simtazame mtu kwa kumwona, kamtazama ukamkadiria, ukampangia. Mwambie Mungu, nionyeshe huyu ni nani. Mwambie Mungu, nionyeshe huyu nani. Ukishamuuliza Mungu, analo la kukuambia, analo la kusema na wewe. Haleluya. Usikurupuke tukasema hawa ni waimbaji, inawezekana CD zao hawauzi. My dear, ni mbingu zimetuchagua, mbingu zimetupa kazi. Kama mheshimiwa amekupa kazi, wewe ni nani ukatae? Kwa bahati nzuri, Mungu akimchagua mtu hasemi na kijiji, anasema na mtu. Pigie Yesu makofi kama hutojali. Haleluya. Ninataka nihubiri kwa muda mfupi sana, kwa sababu baadaye tuna ibada nje. Haleluya. Neno la leo linasema, ni nani umeambatana naye? Nani umeambatana naye kwenye safari yako? Nani umeambatana naye kwenye maisha yako? Nani umeambatana naye kwenye huduma yako? Nani uliyeambatana naye? Kuna umuhimu wa kujua uliyeambatana naye, maana ujue kama mnaenda pamoja. Sema amen. Nani uliyeambatana naye? Kuna wakati tumepata shida fulani kwa sababu ya watu tulioambatana naye. Ni kawaida tu. Unatembea umeambatana na kibaka, watu wakiona wanajua vibaka walikuwa wawili. Sema amen. Wanajua vibaka walikuwa wawili. Hawasemi alikuwa kibaka peke yake, kwa sababu tuliambatana naye. Wanasema tuliona vibaka wawili. Kwa hiyo hata kuchoma moto mtachomwa wawili. Haleluya. Leo tunaenda kusoma habari za Yona. Wengi wamesikia habari za Yona. Na hata hapa injili ya Yona imepigwa sana, imehubiriwa sana. Na hata huko mtaani nako umesikia sana, kwenye redio umesikia sana. Lakini sikia leo Mungu anataka kusema na wewe kwa namna nyingine. Sema amen. Tunasoma habari za Yona. Amen. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 12. Basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona kaondoka akakimbia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremkia hata Yafa. Akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Haleluya. Tunamuona Yona amepanda merikebu, anataka kuelekea Tarshishi ili ajiepushe na uso wa Bwana. Anamkimbia Mungu. Haleluya. Tuendelee mbele. Anasema lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa bahari, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Nafurahia hapo Kule Tarshishi inawezekana wale watu walikuwa ni wafanyabiashara. Kama mnavyojua meli kawaida inakuwaga na wafanyabiashara. Sasa mle ndani walikuwepo wafanyabiashara. Biblia inasema uhai wa mwanadamu ulivyo wa thamani kuliko hela, wale watu wakaanza kupunguza mizigo. Hawasemi wakaanza kupunguza watu, walianza kupunguza mizigo. Kwa hiyo wale wenye yani wametoka kujumua nyanya, Mungu hakuangalia hiyo. Mwambie rafiki yako, Mungu akimtafuta mtu anapiga popote. Mungu akianza kumtafuta mtu haogopi hasara ya watu wengine. Ili tu ameamua kumtafuta mtu wake, haogopi mtaumia kiasi gani. Anaangalia tu kusudi lake kwa ajili ya yule mtu mmoja tu ambaye anamtafuta. Wale ni wafanyabiashara, wamebeba biashara, wanaenda kuuza. Mungu haangalii hasara ya mtu amekopa vikoba. Wanaanza kutupa mizigo yao, wanatupa mizigo yao, na walirizia kwa sababu walisemezana tupunguze mizigo. Inawezekana ukubwa wa mizigo ndio unasababisha meli isumbue. Naongea na mtu mahali hapa. Haleluya. Naongea na Yona mahali hapa. Inawezekana mahali hapa yupo Yona anasumbua sumbua hata madhabahu, lakini kumbe kuna mahali Mungu anamtafuta mtu. Sema amen. Biblia inasema Mungu akatuma upepo mkali. Mungu akatuma upepo mkali ukaanza kukipiga kile chombo. Lakini Yona yuko ndani ya chombo ametulia kama wewe ulivyotulia maagizo ambayo Mungu amekupa siku hii ya leo. Haleluya. Unajua kwenye maisha haya tunaishi, wapo akina Yona ambao wameleta zoruba kwenye familia zetu kwa sababu tu ya kutoitii sauti ya Mungu. Kuna vitu vimeingia kwenye familia. Mungu ameachilia roho ya magonjwa kwenye maisha yako ili tu kupitia hayo magonjwa utambue ya kwamba yupo na umtafute Mungu. Wewe ni Yona, unachelewesha watu kufanikiwa kwenye familia kwa sababu ule muda wa kwenda kuuza nyanya na vitunguu wanafanya kazi ya kukulisha wewe. Wanakimbizana kukuguza wewe. Unajua ulichokifanya. Mwambie rafiki yako, mimi niona niliyoko zamu ni vile unijui. Lakini leo tutafanya msako, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Anasema lakini Bwana akatuma upepo mkubwa baharini, ikawa tufani kubwa bahari, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajiraza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, unani ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, mpige kula mpate kujua mabaya haya yametupata ni kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kula, nayo kula ikamwangukia Yona. Natamani familia zetu zijioji. Kwa nini watoto wetu hawafanikiwi? Kwa nini uchumi wetu haukui? Inawezekana katikati ya msafara yupo Yona ambaye ndiye chanzo cha baraka. Huyo tukiweza, yani tukimsogeza mbele za Mungu, kuna vitu vitatulia kwenye maisha yetu. Haleluya. Hapa anaendelea, anasema ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Na wewe u mtu wa kabila gani? Haleluya. Unajua zamani hata mtu akitaka kuolewa lazima muulize. Wazazi wanauliza, unaoa kabila gani? Wanakwambia Wanyakyusa. Wanakwambia Wanyakyusa labda ni walevi.
Mwanetu usioe huko. Sasa wakataka wajue, wakajua labda shida itakuwa ni kabila. Wakamuuliza, umetoka nchi gani? Haleluya. Msikie Yona hapa anawaambia. Akawaambia, mimi ni Mwebrania, na mcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo wale watu wakaogopa mno. Wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotutenda? Manake umetusababishia hasara. Ni jambo gani ulilotutenda wakati unajijua una vipengele? Ni jambo gani ulilofanya? Haleluya. Ni jambo gani ulilotutenda? Ni jambo gani ulilotutenda? Kwa maana watu wale walijua ya kwamba amekimbia ajiepushe na uso wa Mungu, ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Manake yule aliyekuja mwanzo alimuelezea mkasa mzima nahodha. Haleluya. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Tukufanye nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari hii inazidi kuchafuka. Naye akamwambia, nikamateni mnitupie baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Nikamateni mnitupie baharini, maana haya mabaya, hizi hasara mmezipata ni kwa sababu yangu. Unajua kuna wakati Mungu amekuweka mahali, lakini hapo mahali upataki. Kuna namna unataka wewe ufanye. Yaani unataka Mungu afate wazo lako. Mungu afate wazo lako. Wale watu kama wangejua huyu mtu ana ugomvi na Mungu, sidhani kama wangemkatia nauli. Haleluya. Sijui kama wangeruhusu apate tiketi. Nadhani wangemkataa. Haleluya. Unajua kwenye maisha haya kuna nyakati tumepitia ngumu kwa sababu ya watu tulioambatana nao, kwa sababu ya watu tuliowabeba. Kuna wakati unaweza ukakutana na mtu ni masikini, ukasema namsaidia huyu, na nataka nimsaidie huyu ili afanikiwe, namsaidia huyu ili aendelee mbele, lakini ukimsaidia uchumi wako unapigwa kwa sababu ana vita na Mungu. Sema ameni kama uko sawa. Kuna wakati uchumi wako utapigwa ni kwa sababu haukumuuliza Mungu kwa habari ya huyo mtu. Haleluya. Wameambatana naye kwenye msafara, wako naye kwenye safari, lakini anasababisha madhara kwenye safari. Biblia inasema Yona alitubu, mstari wa pili, sura ya pili. Yona akaomba msamaha kwa Mungu. Mungu akatuma samaki mkubwa ameze Yona. Haleluya. Baada ya kutubu, ndani yake utajifunza mioyo ya wanadamu. Baada ya kutubu, Mungu akatuma samaki mkubwa ameze Yona, akamtupa pwani. Tena neno la Bwana likamjia Yona kwa mara ya pili. Haleluya. Nenda tena Ninawi ukahubiri. Yona sasa anaenda kuhubiri, sio kwa kupenda. Haleluya. Sio kwa kupenda, ila ni kwa sababu anaijua hasira ya Mungu. Anaenda Ninawi. Haleluya. Mji ule ulikuwa anauendea kwa siku tatu. Yona aliuendea kwa siku moja. Ndani ya siku moja Yona alifika kule, anawaita Wanyakyusa, Wagogo, Wakamba, sogeni karibu. Baada ya siku 40 mtaangamia. Anaondoka. Anaenda tena sehemu nyingine, anaita tena mkutano, anawaambia baada ya siku 40 mtaangamia. Watu wa Ninawi kitu walichokifanya, nadhani walikuwa wanaijua injili ya Yona. Sidhani kama Yona alikuwa mgeni Ninawi. Kwa hiyo alikuwa anajua kiburi chao, maana Biblia inasema uovu wao ulipanda juu sana. Mabaya yao manake yalikuwa yanatambulishika, yanaeleweka, yanajulikana. Biblia inasema wale watu wa Ninawi waliposikia tangazo la Yona, wakati Yona anawaambia baada ya siku ngapi mtaangamia, habari zikavuma mji mzima. Habari zikavuma mji mzima wote, na hizo habari zikamfikia kiongozi wao.
Akatangaza nchi nzima tunatakiwa tufunge na kuomba, tuombe rehema. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe rehema. Wote wakakubaliana, wakashikamana, wakatangaza mfungo wao, wakasema hakuna mnyama kula, hakuna watu kula, mpaka watoto walifungishwa. Hilo zoezi kipindi hiki lingekuwa gumu, maana wote tuna vidonda vya tumbo. Hilo zoezi lingetokea hapa lingekuwa gumu, maana kila mtu yote sema, unajua baba, mimi na vidonda vya tumbo afu vya kuzaliwa navyo, hivi ni chronic. Na wengine wangesema, baba, unajua mimi nanyonyesha. Sasa sheria ikapita, mnyama, watu, kila kitu wafunge, na sio tu kufunga, wavae mavazi ya magunia. Haleluya. Biblia inasema watu wa Ninawi walimlilia Mungu. Mungu akaitazama Ninawi kwa mara nyingine. Mungu akaiangalia Ninawi kwa namna nyingine. Haleluya. Sauti tu ya Yona, Mungu akagaia hasira yake juu ya Ninawi. Moyo wa Yona ukakasirika. Yaani Ninawi walipotubu, moyo wa Yona ukakasirika. Hakuna kitu kizuri ukiwa nabii utabiri afu kitokee. Yaani nabii anachopenda akikwambia unaenda kufa, anataka alione jeneza. Na ndio maana huwa manabii wakitoa unabii lazima wakuwekee na shahidi, aje na mtu. Akisema unaenda kufa, anatamani sasa ufe ili watu waogope. Sasa Yona ameishasema baada ya siku 40 mnaenda kuangamia. Alafu watu wa Ninawi wanashtukia ile injili, wanaamua kutubu. Haleluya. Wanaamua kutubu. Walipotubu Yona alikasirika. Lakini kumbuka yeye alisamehewa. Alipomkimbia Mungu, Mungu akamsamehe. Ila yeye wale watu walipotubu tu ilikuwa kipengele. Watu wa Ninawi wakamlilia Mungu, wakatubu, wakabadilika. Kipengele kilikuwa cha Yona na Mungu. Kwa nini hawa? Kwa Mungu umewasamehe hawa watu? Mungu alipoisamehe Ninawi, Yona moyo wake ulikasirika. Kama ambavyo wewe leo hii kuna watu watakasirika. Sasa swali, alikuwa anaongelea nini? Anawaambia tubuni, na watu walipotubu kweli akakasirika. Tunajifunza ulimwengu wa kawaida. Unajua kuna watu wanakuonya lakini sio kwa lengo la kuacha. Naongea na mtu mahali hapa. Kuna mtu anaweza kawa anakuonya, sio kwamba uache, ila anataka tu kumaliza lawama. Anakuonya ili kuepuka lawama. Anakuonya sio kwa sababu utubu, anakuonya ili baadaye asiye kaonekana akusema. Ndio maana unamuona Yona amewahubiria Ninawi, amewaambia habari za kwamba moto unakuja, Ninawi inaenda kuangamia. Na Yona anasikia habari njema kutoka kwa Mungu kwamba nimeisamehe Ninawi. Yona anakasirika. Kwa nini? Kwa sababu aliona kabisa hapa heshima yake inashuka. Naongea na mtu mahali hapa. Unajua wewe hujawahi kukutana na manabii. Tuliowahi kukutana na manabii tunaweza tukakusimulia. Yaani nabii anatamani akikwambia kitu kikupate, na kisipokupata anaona kabisa unabii wake ni kama umepingwa. Haleluya. Sio kama hao watu wanaosema Mungu amesema hiki kitu kwa ajili ya watu fulani, Mungu amesema atafanya hivi, Mungu anasema atafanya hivi. Hao watu wanakuwa ni kweli wamemsikia Mungu, ila kuna watu wamesimama kutubu kwa ajili ya huyo mtu, wanaomba rehema, wanafunga, wanaomba. Ndio maana mambo hayo hayatokei. Lakini sio kama manabii hawasemi ukweli. Yona akasema baada ya siku fulani mnaenda kuangamia.
Hawajaangamia. Swali, sura yake anaipeleka wapi? Sura yake anaipeleka wapi? Kaishawaambia mtaangamia, na Mungu amesema hawaangamii kwa sababu wametubu. Ndio maana leo huduma zinakuwa ngumu. Kuna wakati Mungu anaweza akasemesha kitu, akasema kitu, iambie Tanzania, na bahati ukasimama ukasema Tanzania, Mungu anaenda kuachilia kipigo. Kuna wana maombi watasikia. Wenye maombi hawatasema tunasubiria kitokee. Wenye maombi wataingia mzigoni, watasema Baba, ghairi hasira yako juu ya taifa la Tanzania, ghairi hasira yako juu ya kanisa la Tanzania. Mtu mwingine akisikia anasema Bahati si nabii na kila alichokitabiri kilikuwa uongo kwa sababu hakikutokea. My dear, ni kweli, lakini kuna watu wamebeba mzigo, kuna watu wametamka kitu, kuna watu wamesimama, wameomba, wamekipinga kwenye ulimwengu wa roho. Na sasa ambapo kisipotokea mchungaji, unakuwa uko confused. Maana unaona ni aibu eh? Nimewaambia baada ya siku 20 kanisa hili litabomoka. Afu siku 20 zinatimia, kanisa halibomoki. Haleluya. Wenye uchanga wa kiroho wanaingia ukakasi. Wanaona huyu mama aliongea kwa kuropoka. Hakuropoka my dear. Ila kuna watu walipopata taarifa waliingia gharama, wakafunga, wakaomba, Mungu akaachilia rehema. Ndio maana bado lipo, kwa sababu Mungu hasemi kitu ili kumkomoa mwanadamu, anasema ili uchukue taarifa, yani upate hiyo taarifa na uitendee kazi. Kuna wakati unaweza ukaota ndoto mtu fulani anakufa na ukaichukulia simple, na Mungu kwa sababu anajua roho yako mbaya anakuonyesha jirani yako. Unaota ndoto, unaona Bahati Bukuku kafa. Unaamka asubuhi unakula ugali. Kumbe Mungu haongelei kwa habari ya Bahati Bukuku, anaongelea habari ya familia yako. Haleluya. Sasa wewe kwa akili zako mbovu unasema kwanza huyu mama ametushusha. Haleluya. Naongea na mtu mahali hapa. Yona, acha roho mbaya. Umesamehewa na sisi tuache tusamehewe. Sema amen. Nataka nikwambie wewe, inawezekana uko mahali hapa. Kuna vitu ambavyo Mungu ameachilia kwako, Mungu ameweka ndani yako. Inawezekana wewe ni Yona, umekimbia ndani ya chombo. Mungu amekupanda mahali hapa wewe mwana maombi, lakini umekimbia huko. Kuna mahali umeenda, kuna vitu na vitafuta tafuta. Sasa kutana na wakina Yona, wao wakikaga mahali, umenielewa? Wao wanatulia kama sio wenye tatizo. Mungu akimtafuta mtu, familia inaweza ikapigika kiuchumi mpaka mwenyewe ukakopa. Ukifungua biashara yako kibanda, hakuna hata anayekuja kununua, na vitu vyako ni vizuri kuliko vya mangi. Hawanunui. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakutafuta. Wewe ni mwana maombi, hutaki kuomba, hutaki kufunga. Wewe ni Yona kwenye madhabahu ya Bwana. Na kuna watu walichaguliwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Na kuna watu walipewa maelekezo ya kuifanyia madhabahu, ndio wamekimbia. Lakini huko huko kuliko malaika wa Bwana ametuma upepo unapiga maisha yao, unapiga kazi zao, mpaka watakapojua kwamba turudi chomboni, mnichukue mnitupie kwenye madhabahu ya Bwana, ule upepo utatulia. Mungu atulize maisha yako. Haleluya. Ninaongea na mtu mahali hapa. Sikia nikwambie mwana wa Mungu. Yona amesamehewa, lakini yeye Ninawi walipotubu akutamani wasamehewe. Alitamani heshima yake iwe juu kuliko heshima ya Mungu. Alitamani jina lake liogopwe, kwa sababu amesema jina lake liogopwe. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Unajua kuna watu wanatamani upate mabaya, wanakuonya sio kama wanapenda, ila tunakuonya ili tuondoe lawama. Na ukiangalia sana unagundua kabisa zamani tulikuwa tunakukaripia kwa uchungu sana. Mwanangu acha tabia mbaya, mwanangu acha kulewa, mwanangu acha bangi, mwanangu acha ukahaba. Zamani.
Lakini baada ya kurudia hayo matatizo, baada ya kurudia hiyo tabia, tumeacha sasa kukuonya, tumeacha kukuhubiria. Saa hizi tukikutana na wewe tunajua kabisa kwamba hicho ni kipaji chako. Lakini huyu Mungu alivyokuwa wa huruma, pamoja na tabia yako mbaya, wewe unajua maisha yako. Ni wapi ulipokimbia? Ni wapi ulipoangukia? Ni chombo gani ambacho uko ndani yake? Natamani leo samaki akutapike, utoke hapo mahali upo. Wengine wamekataa maelekezo ya Mungu. Kuna watu wameelezwa na Mungu, lakini kutoka hapa anaenda kumuuliza nabii wa kwenye TV. Unajua pale kanisani kwetu baba wa kiroho ana mafuta madogo, kwa hiyo lazima tupigie nabii aliyeko Dar es Salaam wa kwenye TV. Na huko ndio unaenda kutoa ushuhuda kwa sababu ni kwenye TV. Tapikwa kwa jina la Yesu ili uanze upya. Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Wewe ni Yona ambaye Mungu ana kazi na wewe, lakini natamani mapenzi yako yanyamaze, mapenzi ya Mungu yasimame. Haleluya. Mapenzi yako yanyamaze, kusudi la Mungu litimie, japokuwa unatamani watu waangamie. Unaweza ukawa na huduma nzuri, lakini moyo wako hautamani watu wengine wapate huduma. Ndio maana unaweza kukuta wana maombi wengi sana, wanapigana wao kwa wao. Akiamka tu mwingine muombaji mpya utasikia, na sisi tulikuwa na moto kama huo huo. Amekuja juu sana. Anajifanya kujipendekeza. My dear, jipendekeze. Iko neema kwenye kuheshimu watumishi wa Mungu. Jipendekeze. Iko neema kuisogelea madhabahu. Ukimsogelea mtumishi wa Mungu kwa kujinyenyekeza, maana unaweza kusema mimi namheshimu Mungu tu, siheshimu wanadamu. Wewe hata ukienda kwenye kampuni ya maji ina mawakala wake. Haleluya. Ndio maana kila kitu unachonunua huendi kununua kiwandani, unaenda kununua kwa wakala. Mwambie rafiki yako, hawa ni wakala wa serikali za mbinguni. Piga makofi kama unajua. Maana unajua wapendwa, wakiambiwa agent wanakemea. Hawajui ni agent wa soda au wa Pepsi. Utasikia huyu ni agent kwa jina la Yesu. Na sisi ni maajenti wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwa ajili ya kupeperusha bendera yake. Haleluya. Biblia inasema Yona alikasirika Ninawi ilipotubu. Na ndivyo ilivyo leo hii, wewe ukitubu kuna watu watakasirika, watakaosikia habari yako kwa upya, kwa sababu wanatamani uangamie. Yona alitoka pale akaenda kusimama juu ya nini? Juu ya kamlima kidogo, anaichungulia Ninawi kwa chini, ili aone vichwa vikipasuka, ili aone watu wakifa. Ndivyo ambavyo maadui zako saizi wamesimama, wanataka waone kwa tabia yako, waone unavyopotea, waone unavyoangamia, waone ambavyo utaenda kupigika na magonjwa. Lakini Mungu alivyokuwa kwa huruma, siku hii ya leo ameachilia neema ya wewe kupona, ya wewe kufunguliwa, ya wewe kuinuliwa. Mungu amekuhurumia, lakini kivyovyote vile ulitakiwa ukatilie mbali. Ndio maana leo watu hawakushauri, watu hawakuonyi, watu hawakukatazi tena, kwa sababu wamekaa pembeni kama Yona, wanataka waone ukipigika, wanataka upigike. Wanajua tu kabisa kwa ukahaba wako wewe hufiki mbali. Wanajua kabisa kwa sababu ya tabia zako kazini watakufukuza tu. Wametulia pembeni, lakini wana kumbukumbu, walishakushauri. Walishakushauri. Mwanetu, kama utajari, acha pombe, utafukuzwa kazi. Wameona usikii, wamekuacha saizi, wanasubiria matokeo. Unaachishwa lini? Haleluya. Leo neema ya Mungu iko tayari kubadilisha maisha yako. Huyu Yesu ninayemsema yuko tayari kubadilisha maisha yako. Wanadamu wamekukatia tamaa, Watu wamekukatia tamaa, ila mbingu haijakukatia tamaa. Mungu anatuma watumishi wake, anataka aseme na wewe, tuseme na wewe kwamba amekuhurumia, amekupa nafasi mpya, amekuhurumia, anaachilia nguvu mpya kwenye maisha yako, anaenda kuinua uchumi wako tena, anaenda kuhurumia ndoa yako, anaenda kuhurumia uzao wako, amekupa nafasi nyingine. Simama juu, nataka tuombe. Simama juu, nataka tuombe. Simama kama mwanajeshi, mwana wa Mungu. Simama kama komando. Simama kama mwenye afya ya kiroho. Haleluya. Natamani uombe. Inawezekana maisha yako kuna mahali unapita ni kwa sababu tu ya kutotii sauti ya Mungu. Inawezekana biashara yako imepigwa ni kwa sababu tu ya kutotii. Inawezekana watoto wako wanakusumbua ni kwa sababu kuna mahali tu umerega kwenye kazi ya Mungu. Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana kusudi na wewe. Haleluya. Ninatamani tuombe. Natamani tuombe. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi niliyekataa sauti yako. Leo hii. Hebu samahani. Ni nani analipia hiyo sauti? Nani analipia hiyo sauti? Unasema ni mbele za Mungu, sio mbele ya Bahati Bukuku. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba rehema. Ninaomba msamaha. Umeniita, umenituma, nimekataa. Mimi ni Yona wa nyakati hizi. Baba, nitumie. Mimi ni chombo chako. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine. Ninakusihi Bwana, samaki aliyemtapika Yona, inawezekana nimemezwa na magonjwa, dunia initapike ili nikutumikie wewe. Magonjwa yanitapike, umasikini unitapike, mikosi initapike, ili niwe huru kukutumikia wewe, ili niwe huru kukuita wewe, ili niwe huru kukutaja wewe. Kila madhabahu ambayo inazuia baraka zangu, inazuia huduma yangu, Baba, nipe neema nyingine, nipe neema nyingine, nipe kibali kingine, kibali kipya, kibali chenye utisho, kibali kinachovuka mipaka, kibali, kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa uliomeza maisha yangu, uliomeza huduma yangu, umasikini uliomeza ndoto zangu, kwa jina la Yesu ninatangaza leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii ninatangaza huo ugonjwa uniachie, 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 uniachie huo umasikini, uniachie hiyo mikosi, iniachie roho ya magonjwa, iniachie. Ninatamani kukuhubiri kwa pesa yangu, kukuhubiri kwa kazi yangu, nikuhubiri kwa kusapoti madhabahu yako. Achilia neema, achilia kibali. Sikia, ninataka uombe, uombe kupita akili na fahamu zako. Unaweza ukajikuta ukasema somo linamhusu Yona, lakini wewe ni Yona uliyeko zamu, ambaye maisha yako yameshikwa, familia yako imeshikwa. Ninataka upige makofi kwa nguvu sana na uombe kwa nguvu sana. Piga makofi, tikisa mwili wako, mwambie kila pepo la umasikini, kila pepo la magonjwa, kila roho za kukataliwa. Ninataka uombe, omba, omba, omba. Omba, tembea, tembea, tembea hapo ulipo, tembea hapo ulipo, tembea, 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 tembea na pochi yako, tembea, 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 usikae sehemu moja. Ita jina la Yesu. Wewe ni Yona, Mungu akutoe. Mungu akutoe. Ninawi mji mkubwa. Mungu akutoe. Mungu akutoe kwenye magonjwa. Mungu akutoe kwenye umasikini. Mungu akutoe kwenye mikosi. Mungu akutoe kwenye laana. Mungu akutoe kwenye aibu. Achilia rehema yako. Achilia rehema yako Bwana. Achilia rehema yako juu ya kanisa lako. Inawezekana kuna mtu ameiacha njia yako, ameacha matendo mema, maisha yako uliyapiga. Rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu kazi yake, rehemu biashara yake, rehemu ndoa yake, rehemu uchumi wake. Ita jina la Yesu. Mwambie Yesu ni rehemu, mwambie Yesu ni rehemu, mwambie Bwana, mimi nilikuwa Ninawi, sasa nipe neema nyingine, nipe kibali kingine, ninataka nikutumikie, ninataka nikuite. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Omba rehema, omba rehema kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya watoto wako. Sikia, sikia, sikia. Wewe uliyekaa chini simama juu. Wewe uliyepiga magoti simama juu. Mwana wa Mungu usichoke, simama, simama, simama. Wewe ni jeshi la Bwana. Wewe ni jeshi la Bwana. Haleluya. Nataka nikwambie, tunataka kuomba Mungu achilie neema ya kuvuka. Sema amen. Mungu achilie kibali kipya. Mungu achilie neema mpya. Sema Roho Mtakatifu. Pia nikwambie mwana wa Mungu, na wewe ni komando. Haleluya. Wewe ni jeshi la Bwana. Huyu Mungu tunayemhubiri hawezi kuwa dhaifu. Tukisema omba, omba kama hutaomba tena. Tukisema piga, unapiga kama hautapiga tena. Haleluya. Rudia maneno haya kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoshikilia maisha yangu ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu ninafuta nguvu ya sadaka za wachawi, za waabudu mashetani. Kila sadaka walioitoa kwa ajili yangu leo hii ninafuta sadaka zao, ninafuta maneno yao, madhabahu yoyote ambayo imeandika jina langu, ninaachilia neema ya ukombozi, ninaachilia neema ya kibali kipya. Ikiwa leo nimeshukuru mbele za Bwana, magonjwa yameondoka, umasikini umeondoka, mikosi imeondoka, aibu imeondoka, vimefutika. Hey, ninatangaza majira mapya, kibali kipya, heshima mpya, maongezeko kwenye maisha yangu. Giza limeondoka kwangu. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu. Kama mnahisi kuna kitu Mungu alisema na wewe kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya madhabahu, nyosha mkono hapo ulipo. Wewe ambaye Mungu alisema na wewe lakini moyo wako haujisikii kutii kile kitu, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu sana. Nyosha mkono juu sana. Yesu anakutafuta. Usinyamaze mwana wa Mungu. Iko nafasi yako, ni majira yako, ni kibali chako, ni muda wako. Isogelee madhabahu ya Bwana. Karibu mahali hapa, karibu mahali hapa, karibu mahali hapa. Tuombe rehema mbele za Mungu. Tumwambie Mungu achilie nafasi mpya. Sogea mbele za Mungu. Msogelee huyu Mungu. Tumwambie kwa habari ya maisha yako. Ni nini Mungu amesema? Ni nini Mungu amekuagiza? Na wewe hukuitii sheria ya Mungu. Wengine wameambiwa ni wana maombi wa mahali hapa, ni wainjilisti wa mahali hapa, ila wanasema tunaona aibu. Wanasema ni cheo kidogo, sisi tuko na huduma kubwa. Wengine wameambiwa wabebe maono ya mahali hapa, ila wamekataa. Mungu anakutafuta. Wewe ni Yona, Mungu anakutafuta. Kanisa, nyosha mikono kuelekea huko.
Naomba rehema kwa ajili yao. Sema Bwana Yesu. Sikia mwana wa Mungu. Hiyo sauti, kuna wenzako wana kansa ya makoo. Wanatamani wapate nafasi ya kusema asante Yesu. Wewe haumezi kidonge. Mungu amekupa neema. Ukipewa nafasi ya kumtumikia Mungu, mtumikie. Ukipewa nafasi ya kuita jina la Yesu, ita. Rudia maneno haya, sema Bwana Yesu, tunaomba rehema. Tunaomba rehema kwa ajili ya watu hawa ambao walikataa kuisikia sauti yako. Leo hii Bwana wametubu, wamepomoka mbele zako, wanatamani kuisikia sauti yako, wanatamani wape maelekezo mapya, wanatamani wape maono mapya, wanatamani wape nafasi mpya. Kwa jina la Yesu, kila madhabahu ambazo zilikushikilia, ambazo zilikufanya usiliite jina la Yesu, wewe ni Yona ambaye umegeuka sasa. Mungu akutumie leo, Mungu abadilishe maisha yako, Mungu akutendee leo, Mungu aondoe ghadhabu yako. Chochote ambacho adui alikifanya kwenye maisha yako kinyamaze kimya. Mungu akupe mwanzo mpya, Mungu akupe kibali kipya. Pokea majira yako, pokea kibali chako, pokea nafasi yako, pokea maongezeko, pokea kwa jina la Yesu. Mungu akufungue, aifungue kazi yako, aifungue biashara yako, afungue uzao wako, afungue watoto wako. Inawezekana kupitia hilo maisha yako yamekuwa magumu, biashara zako haziendi. Bwana akufungue leo. Mbingu zimekurehemu, mbingu zimeachilia majibu, mbingu zimeachilia kibali. Asante Roho Mtakatifu, maana umetenda. Amen. Pigie Yesu makofi kanisa. Amen. Pigie Yesu makofi sana. Ninakupenda kwa jina la Yesu. Fumba macho yako, nimshukuru Mungu kwa neno. Baba, asante. Neno hili lisianguke, liwe mbegu inayoota. Amen.
Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Wewe ni Bwana. Amen. Wewe ni Bwana. Amen. Wewe ni Bwana. Amen. Hallelujah. Unatupenda. Amen. Unatupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie tena Yesu makofi makubwa. Amen. Nashukuru mno kwa ibada ambayo Roho Mtakatifu ametutembelea. Amesema nasi, tumemsikia akisema nasi, tumeona uwepo wake, tumeona upepo wa Roho Mtakatifu. Sasa tutaanza mapema mkutano. Mkutano wetu utaanza saa 9 mapema hapo nje, na wote kabisa tuhudhurie. Unayetoka kwenda, unayekwenda kidogo nyumbani, basi chukua watu watatu, wanne, watano, waambie karibu kwenye mkutano. Amen. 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 Sisi sote ni mashahidi. Biblia inasema mtapokea nguvu kisha kwa ajili ya jioni nani? Halafu mtakuwa nini? Mashahidi. Kama wewe umejaa Roho Mtakatifu, hautakuja peke yako. Utakuwa shahidi kwamba kuna mkutano, kuna neno la Mungu, kuna uimbaji, kuna mahubiri, kuna uponyaji. Yesu atashuka, atatembea. Waambie watu. Amen. Hatuji kuhubiriana sisi hapa nje, tumehubiriana ndani. Kule nje tuna wahubiri wa nje. Sasa hawawezi kusikia wasipoletwa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hakikisha unamwambia mtu mmoja kule au wawili, watatu, wanne, uje nao kwenye mkutano. Saa 9 tunaanza mkutano hapa. Lakini la pili, Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue tuna wageni. Hata kama wamekuja kusema asante, hatuwezi kuambia basi muende mkaote moto. Tuna wageni wametoka mbali, wametoka Dar es Salaam, wamekuja na SGR. Na nilikuwa nawauliza jana, wamepanda daraja la 150,000 kila mmoja, maana yake watu wawili 300,000, kwenda kurudi 600,000, hawajanywa maji njiani. Kwa hiyo niombe sana, nafahamu ninyi ni watu wakarimu, njoo la sadaka maalum jioni ya kuwapeleka wageni wetu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Si mngetamani warudi tena?